Bana, niko na mshikaji wako wa nguvu kabisa hapa, Mr Pimbi, mzee wa fact. Sijajua umembatiza jina gani, lakini yeye anapenda kutumia jina la mzee wa fact. Akiwa anaondoka katika miondoko hii ya kuwazungumzia wasanii, amekuwa akiitwa mzee wa fact, lakini akiwa kwenye maigizo huko, huyu bana anajiita Mr Pimbi. Kwa hiyo ana majina mengi sana kulingana na yuko sehemu gani. Leo nimemwibukia hapa ofisini kwake, tutapiga naye story nyingi sana zaidi ni kuhusiana na mziki wa Ibraah. So ye mwenyewe Ibraah anakuambia kwamba ni kama ametoroka Milembe, so kama milango imefunguliwa hivi na Harmonize kama amebrace mziki wa Ibraah. So Ibraah sasa tunaona yuko free kufanya kazi na watu wengi, na tunaona ngoma ambazo Ibraah amekuwa akitoa, so kila verse ambayo amekuwa akitia amekuwa akiua. So tuko na Mr Pimbi hapa tunapiga naye story. Mr Pimbi, mambo vipi?
Cool, mambo ni fresh mzee baba.
Kwema?
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu.
Tuanzie kwa hapa kidogo. Unazungumziaje namna ambavyo Ibraah sasa amekuwa akifanya vizuri? Tunaweza kusema kama huu mwaka ni kama wa kwake na amekuwa akifanya vizuri zaidi. Unazungumziaje?
Ibraah amekuwa kwa kasi kubwa sana. Maendeleo ya Ibraah yamekuwa kasi yake imekuwa ni kubwa na impact imeanza kuonekana haraka sana. Na hii ni kutokana na yeye mwenyewe Harmonize kuamua kumfungulia minyororo, kumuondolea vile vikwazo vya kimkataba. Kwamba usichangamane na watu, usifanye hivi, kolabo hii acha hii fanya. Leo so baada ya Harmonize kumwachia tunaona sasa Ibraah anafanya vizuri, na kiukweli huwezi kwa mwaka 2024 huwezi kutaja wasanii bora 10 waliofanya vizuri ukaacha kumtaja Ibraah. Kwa hiyo ni mmoja ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Nadhani tumpe pongezi Harmonize kwa kuweza kufikiria kumpa uhuru Ibraah wa kufanya muziki wake. Hiki ndio kitu ambacho kimekwenda kukomboa muziki wa Ibraah. Kwa hiyo pongezi sana kwa Konde.
Tukiwa tunaendelea kuzungumza namna gani Ibraah ambavyo amekuwa akiperform vizuri na namna ambavyo Harmonize amebrace sasa kumwachia Ibraah afanye kazi kihuru. Hebu tuzungumzie kauli ya Ibraah ambayo aliulizwa, je, anakutana na wasanii wa WCB? So akawataja, akasema kama Mbosso ni watu ambao wanakutana nao studio, so akina The Voice ni wengi tu wanakutana nao studio huko nini, wakiwa wanapiga mishe zao wanasalimiana fresh tu, lakini akakutana na Diamond, so akamsalimia Diamond, Diamond akakunja. Unazungumziaje hii kauli ya Ibraah na kitendo cha Diamond kumkunjia Ibraah? Na hii tatizo liko kwa Diamond kumkunjia dogo kama Ibraah?
Salamu sio lazima. Mtu kama haoni umuhimu wa kukusalimia si basi kuna haja ya kulalamika. Yaani mimi mtu nikimsalimia alafu akachuna asipoitika salamu yangu nije nilalamike kwenye media kwamba oh, Diamond nimemsalimia. Haja
Hajalalamika, alikuwa anajibu swali tu.
kulalamika tu kwenyewe huko. Maana kama haikuumizi unaongelea vitu gani? Kwa hiyo kwangu mimi naona salamu ni vitu vya kawaida, kwa sababu hata mimi na wewe na sisi hata fans wetu mtaani wana watu hawasalimiani nao, hawapeani hata salamu na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona umuhimu wa yeye kuanza kuelezea Diamond sijui salamu yangu. No, take it easy. Kama kula buyu, kama hajakusalimia na wewe kula buyu, vuta vuta hand brake, pandisha vioo na wewe maisha yaendelee.
Kula buyu.
Kwa hiyo hakuna umuhimu, mimi sijaona, na I think Ibraah alikuwa anatafuta tension tu. Kwangu mimi Ibraah alikuwa anatafuta tension. That's what I'm thinking.
Kama Ibraah amtafutie attention Diamond.
Ibraah sasa Ibraah kwa nini anatafuta tension kwa Diamond? Yaani Ibraah na Diamond nani mkubwa? Ibraah bado bwana mdogo sana. Yaani Diamond aanze kutafuta tension kwa Ibraah, never ever.
Yatakukuta leo mkuta Baba Levo.
Yapi?
Unajua Baba Levo aliulizwa hilo swali na akasema kwamba Ibraah na Diamond ni vitu viwili tofauti. Yaani hata ukizungumzia miziki yake ni tofauti. So Diamond, Baba Levo akafika mbali na kusema kwamba kuna ngoma gani ambayo ya Ibraah inasikika? Mimi mwenyewe tu nimemzidi Ibraah. So vitu kama hivyo Ibraah naye pia alireact.
Hapo Baba Levo amejikanyaga. Kuanza kusema eti kuna ngoma gani ya Ibraah inasikika au yeye kusema Baba Levo kwamba amemzidi Ibraah kimziki, sio kweli. Ibraah anafanya vizuri sana. Ukiuliza ngoma gani ya Ibraah inasikika, kuna Ibariki, Dharau. Kuna Dharau, kuna Ibariki, kuna Mchuchu. Zipo nyingi ngoma kibao, kuna hii nini ya Singeli mpya, afu nasema eti Ibraah asikike. Hapo mimi siwezi kumsupport Baba Levo. Never.
Okay. Kuna baadhi ya kauli nimeziona pia watu wanasema kwamba Ibraah saizi yani Sio mtu ambaye anatakiwa ajishindanishe na watu wengine, aache tu jina lake liondoke kama wasanii wengine walivyoondoka. Watu wanazungumza kwamba hii pia kama ilimrudisha nyuma, kwa sababu kuna kipindi fulani alitaka kushindana na Rayvanny, so ni kama inamrudisha nyuma, inamuongezea maadui na watu mtandaoni, kama wanamshindanisha Ibraah, mara wamshindanisha na Mbosso, mara wamlinganisha na Diamond, so vitu kama hivi vinaonekana kama vinampotezea. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hizi kauli ambazo watu wanazungumza kwamba Ibraah aache tu aondoke kama wasanii wengine ambao wameondoka pasipo kushindanishwa na watu wengine?
Watu wanapokushindanisha maana yake sio wewe unayejishindanisha na mtu, au ni mashabiki wanamshindanisha Ibraah na hao wakina Amini, wakina Mbosso, wakina Diamond Platnumz. Maana yake kuna kitu labda Ibraah nacho pia. Huwezi kushindanishwa na watu wakubwa waliokuzidi kama wewe huna kitu. Kwa hiyo inatupa picha kamili kwamba Ibraah kuna kitu yuko nacho, lakini uhalisia ni kwamba Ibraah kushindana na Mbosso na Diamond bado sana, bado. Mbosso amemwacha sana Ibraah mbali, lakini pia muziki wa Mbosso ni mkubwa sana kwa Ibraah.
Watu wanakuambia kwamba Ibraah anaandika sana kuliko Mbosso mtandaoni.
Hao watu hawajui muziki. Mbosso anaandika. Mbosso, me I can tell you, Mbosso one of the best kabisa waandishi tuko nao nchini pamoja na Mbosso. Anaandika kweli kweli na yule anakijua Kiswahili kweli kweli. Kwa hiyo nadhani Ibraah kuanza kumfananisha na Mbosso na Diamond, kwanza hata na Mbosso tunamkosea Mbosso heshima kubwa sana. Yuko mbali sana.
Umeasi kambi nini?
Kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani kwa nini?
Sijakuzoea kuongea hivi.
Sawa, lakini kwa nini mtu akisema ukweli mnahisi kama amehama kambi?
Yeah.
Yaani mimi kuwa Konde Gang haileti tafsiri kusema kwamba eti basi uongo ni ubadilishe uwe ukweli. Haiwezekani. Sio, unaelewa? Lazima tustiki kwenye point ya msingi. Ukweli uko wapi? Fact ziko wapi? Hasa kama nitabaki na natetea tu Konde Gang maisha yangu yote, mimi kazi yangu ni kutetea Konde Gang, hata madudu yakitokea mimi natetea. Sasa kuna haja gani ya kujiita mzee wa fact au mzee wa busara? Huyo huyo Diamond kwani mara ngapi mimi nimemshambulia na naendelea kumshambulia? So mtu anapofanya vizuri kama hii wimbo wa Komasava umenisababisha mimi nimsifie Diamond. Sio kitu kibaya, kitu kizuri. Anapofanya vizuri mtu mpe sifa yake. Sasa Ibraah huwezi kumfananisha na Mbosso, huo ni ukweli ambao haupingiki. Ibraah bado sana kwa Mbosso. Mbosso anafanya vizuri more than 4 years consistency. Akiwa na mwendelezo anafanya vizuri back to back. Hayo Ibraah amechangamka mwaka huu, unaweza kumfananisha na Mbosso ambaye almost miaka 5 6 ana consistency ya kufanya vizuri.
Peji za udaku huko zimeanza kulinganisha kwamba vesi mpya Mbosso kuna nyimbo ambayo ameshirikishwa na D Voice kwamba amechukua melody kutoka kwenye baadhi ya nyimbo za Ibraah. Hii unaizungumziaje?
Ujue muziki, mimi nimewahi kuufanya muziki. Ila kwa mtu ambaye hajawahi kufanya muziki ataona hicho kitu cha ajabu sana. Kwanza Mbosso hawezi kumwibia melody Ibraah. Hilo mjue. Mbosso hawezi kumwibia melody Ibraah. Ibraah pia hawezi kumwibia melody Mbosso. Hilo watu mnapaswa kujua, kwa sababu wote bado vijana, sio wavivu wa kufikiria, sio wavivu wa kuandika, sio wavivu wa kutafuta melody. Nobody anaweza kumwibia mwenzie, na kila mtu ana muziki wake. Kwa hiyo hizo ni propaganda tu. Kama amezianzisha Ibraah, basi amezianzisha kwa ajili ya kutafuta kuzungumziwa, au kama amezianzisha Mbosso, basi amezianzisha kwa ajili ya kutaka kuzungumziwa zaidi. Yeah.
Sawa. Hebu tulijibu hii honest kabisa. Je, ni sahihi watu kumshindanisha Ibraah kwa mtazamo wako Mr. Pimbi na watu wengine, ama wamwache tu Ibraah aondoke tu kama alivyoondoka Marioo na wasanii wengine? Yaani aondoke kama alivyoondoka Mbosso pasipo kushindanishwa na mtu yoyote yule.
Kushindanishwa sometimes huwa kunaleta chachu, kunaleta mtu kuongeza jitihada, kuongeza bidii. Ukimwona mwenzako katoa hiti na wewe unaumiza kichwa utoe hiti. Kwa hiyo kama wanamshindanisha kwa niaba ya kumpa morali Ibraah ni sawa, na hata kama Ibraah anajishindanisha na kina Mbosso na kina Diamond kwa kujipa morali ni sawa, lakini kwangu mimi naona Ibraah kuna level alitakiwa kujishindanisha nao kwanza kabla ya kufika kwa Mbosso na Diamond Platnumz, wakina Kusa na wengine wengine. Hizo ndo level ambazo Ibraah anaweza kujishindanisha nao kabla ya kumove kwanza kuja kwa Mbosso. Hizi ni level nyingine kabisa.
Okay. Na unazungumziaje namna ambavyo Ibraah sasa amekuwa akifanya katika namna ya speed kubwa sana tofauti na mwanzo? So unaizungumziaje speed yake sasa Ibraah?
Spidi yake ni nzuri na ni kubwa, na Ibraah anafanya vizuri kwa miaka hii ya karibuni. Yuko vizuri kweli kweli. Kwangu mimi naweza nikasema Ibraah one of the best artists, anafanya vizuri sana. Huwezi ukaacha kumtaja Ibraah.
Nataka tufahamu mtazamo wako Mr. Pimbi kutokana na speed ambayo Ibraah anaondoka nao sasa hivi. So baada ya labda miaka 3, miaka 5, so unamwona Ibraah anakuwa kama msanii yupi kwa hapa Tanzania? So tunaweza kuja kumlinganisha kwamba Ibraah baada ya miaka 5 anaweza kafikia level za msanii fulani hivi, kuna A-list ya wasanii waliokuwa hapa Bongo sasa.
Nadhani sio sawa kuanza kusema Ibraah labda tunamuona wapi au tunamuona kumlinganisha na msanii wapi au katika level gani. Lakini tunachotakiwa kukifanya ni kumsupport Ibraah ili yeye mwenyewe aweze kufikia ndoto zake, kumpa full support. Lakini pia I think Ibraah matarajio yake makubwa ni kuwa mwanamuziki mkubwa ndani mpaka nje ya nchi. Katika level gani mimi na wewe hatujui, lakini sisi tunatamani kumuona akifika level za kimataifa, na kila kitu kinawezekana. Ni msanii mzuri, mwandishi mzuri, anajua kuimba, melody zake kali. So aongeze bidii, aongeze jitihada. Hivi vitu vyote tunavyovisema vinaletwa na jitihada na bidii zake.